Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mchezaji wa kimataifa wa Uganda Emmanuel Okwi huenda akaathirika na mfumo mpya uliopendekezwa na chama cha soka nchini Misri EFA kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni wanaocheza soka nchini humo. Kwa mujibu wa EFA, klabu za ligi kuu ya Misri zinatakiwa kuwa na wachezaji wanne badala ya watano, huku zile za daraja la kwanza zenyewe zitaruhusiwa kuwa na wachezaji watatu tu. Okwi kwa sasa anachezea klabu ya Al Ittihad ya Alexandria inayoshiriki ligi kuu ya nchini Misri. Katika taarifa ya EFA, rais wa shirikisho hilo amesema amependekeza kupunguza wachezaji wa nje wanaocheza ligi kuu ambapo wanatakiwa kuruhusiwa wachezaji wanne tu kila timu. Alisema lengo la hatua hiyo ni kuendeleza zaidi vipaji vya wachezaji wa ndani ambavyo huzibwa na wale wa kigeni. Hii itafanya timu kupunguza mchezaji mmoja wa kigeni, kwani sasa timu inaruhusiwa kuwa na wachezaji watano tu wa kigeni. Kwa upande wa ligi daraja la pili, wenyewe wanaruhusiwa kusajili wachezaji wawili tu wa kigeni katika timu zao, wakati ligi daraja la tatu wenyewe hawaruhusiwi kabisa kuwa na mchezaji yoyote wa kigeni. Kwa sasa ligi kuu ya Misri imesimama kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona ambavyo vinaisumbua dunia. Klabu ya Al Ittihad ilimsajili Okwi kutoka Simba baada ya mchezaji huyo kufanya vizuri kwa mabingwa hao wa soka nchini Tanzania katika mashindano ya nyumbani na yale ya ligi ya mabingwa Afrika. Okwi pia alifanya vizuri katika mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON 2019 nchini Misri, akisaidia Uganda Cranes kucheza hatua ya 16 bora katika mashindano hayo ya Afrika. Kabla ya kutokea hali hiyo ya shirikisho la soka nchini Misri kutaka kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni, inaelezwa kuwa uongozi wa Simba ulikuwa kwenye mpango wa kumrejesha nyota huyo wa Uganda ili arejee tena kukipiga kwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara. Okwi ambaye anakipiga katika timu ya Al Ittihad alijiunga na timu hiyo kwa dau la zaidi ya shilingi milioni 592 akitokea Simba akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake. Habari zinaelezea kuwa kinachokwamisha dili la nyota huyo kwenda sawa ni mkwanja ambao wanaohitaji kuwa mkubwa zaidi, jambo ambalo linawapasua kichwa mabosi wa Simba Sports Club, pia dau la kuvunja mkataba wake. Okwi anatakiwa kurudi ndani ya Simba, ila ishu kubwa ni mshahara wake ambao anahitaji kulipwa ni zaidi ya shilingi milioni 20 kwa mwezi, jambo ambalo linajadiliwa. Mahitaji yake ni kuona analipwa dola 10,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 23 za Kitanzania. Kutokana na hali hiyo, uongozi umeona uweke kando kwanza dili hilo, kilieleza chanzo kutoka ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, Senzo Mazingisa, amesema kuwa kwa sasa kocha ametoa mapendekezo yake ya mchezaji wa kusajiliwa na kuachwa. Hatuwezi kuweka wazi siri za klabu, muda ukifika kila kitu kitajulikana. Okwi akiwa Simba ametoa ubingwa wa ligi kuu bara mara tatu, ikiwa ni msimu wa 2011 2012, 2017 2018 na 2018 2019. Endapo Okwi atakuwa miongoni mwa wachezaji wa kupunguzwa katika sakata la kupunguza wachezaji wa kigeni nchini Misri, basi Simba itakuwa imelamba dume kwa kumnasa kiulaini kabisa. Na endapo dili la Okwi la kurejea Simba litafanikiwa, basi yale makali ya safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club yatarudi kama kawaida. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.